Pengine neno pekee tunaweza kusema ni kwamba Jonathan Ikangalombo, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, winga, ameanza vyema maisha mapya katika klabu ya wananchi Yanga. Ni kwa sababu gani? Kuingia kwake katika kipindi cha pili ilikuwa ni sehemu ya chachu ya ushindi wa Yanga wa mabao 3-0 katika mechi yao ya raundi ya 22 ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliocheza ugenini dhidi ya Pamba Jiji kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, na hivyo kuendelea kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na ushindi huo. Ilikuwa vipi? Tunafahamu vizuri. Jonathan Ikangalombo ambaye alikuwa akisubiriwa kwa muda mrefu kwamba ni lini ataanza rasmi kuitumikia klabu yake mpya Yanga katika michuano mbalimbali, hatimaye akapewa nafasi na kocha Miloud kwa kuingia katika dakika ya 68 ya mechi hiyo. Wakati huo Yanga ilikuwa ikiongoza kwa bao 1-0 lililowekwa wavuni katika dakika 28 na mchezaji mwingine wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, beki wa kushoto Shadrack Isaka Boka. Wakati akiingia Ikangalombo, inakumbukwa vizuri, Yanga walikuwa wakitawala mchezo kwa kiasi kikubwa, lakini kupata nafasi za kufunga ilikuwa kidogo kuna mushkeli, kwa sababu ulinzi imara, mabeki akina Modu Kamara, Abdallah Kheri Sebo, mabeki wa pembeni hapa nazungumzia Kenneth Kunambi, lakini pia Ibrahim Abraham na viungo wao kwa kiasi kikubwa walikuwa makini kuhakikisha Yanga licha ya kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa hakuna nafasi wazi za kutosha za kuweza kufunga. Lakini mabadiliko hayo yaliyofanywa katika kipindi cha pili na mwalimu Miloud akiwa amewaingiza Stefan Aziz Ki katika dakika 46, Jonathan Ikangalombo katika dakika 68 na wengine waliokuja kuingia baadaye akiwamo Kennedy Musonda, Clatous Chota Chama, Salum Abubakar Shwaboy, kwa kiasi kikubwa yaliwezesha Yanga katika kipindi hicho cha pili kutumia nafasi walizokuwa wakizitengeneza mara kadhaa na hatimaye kuibuka na ushindi. Ni kwa sababu mbali na miguu mipya, tunasema fresh legs, katika kipindi cha pili, ikiwa ni baada ya kuchoshwa kwa wachezaji kadhaa wa Pamba kutokana na namna ambavyo Yanga walikuwa wakicheza tangu mwanzo wa mchezo, lakini vile vile umakini wa wachezaji kama Ikangalombo wanapokuwa na mipira na kutokuwa na mipira kwa kiasi kikubwa pia ilichangia kufanikisha mpango wa kocha Miloud kupata ushindi zaidi, kujihakikishia ushindi zaidi katika mechi hii ambayo walikuwa wakiongoza 1-0, lakini mashambulizi ya kushtukiza ya Pamba Jiji bado pia iliendelea kuwa tishio kwenye lango la Yanga katika mechi ambayo mpaka mchezo unakamilika Yanga walikuwa wamepiga mashuti 18, 11 ya kilenga lango, huku wenyeji Pamba wakiwa wamepiga mashuti 11, 4 ya kilenga lango, kuashiria kwamba hawakuwa wamelala. Nao walikuwa wakifanya mashambulizi ingawa mengi yalikuwa ni ya kushtukiza. Sasa Ikangalombo katika mchango wake huu kwenye mechi hii ilikuwa ni pamoja na pale alipokuwa akipata mpira, kasi ilikuwa ni miongoni mwa silaha alizozionyesha, lakini maelewano mazuri na wenzake waliokuwa nao katika eneo la kushambulia, lakini vile vile uwezo wa kupiga chenga ni baadhi ya mambo ambayo Ikangalombo aliyaonyesha. Lakini lingine ni juu ya kuwa na mikimbio sahihi pale anapokuwa hana mpira, kwa maana kwamba kuhakikisha anasaidiana na wenzake katika kutekeleza jukumu la kuzuia pindi Yanga anapopoteza mpira kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Ni eneo ambalo pia Ikangalombo katika mechi yake hii tunasema ameanza vizuri. Lakini kubwa zaidi, kuna kitu tunasema game involvement, kuhusika kwake kwenye mchezo. Tangu alipoingia Ikangalombo alionyesha uwezo mkubwa katika eneo hili, na ushahidi ni kwamba baada ya kuingia katika dakika 68, miongoni mwa matukio yaliyomhusisha ilikuwa ni katika dakika 69, ikiwa ni dakika moja tu baada ya kuingia, lakini vile vile dakika ya 70, dakika ya 71 alihusika tena, akahusika tena dakika ya 71 kwa mara nyingine, akahusika dakika ya 72, akahusika dakika ya 75, akahusika katika dakika ya 78, lakini pia dakika nyingine tena ya 78, halafu dakika ya 81 akahusika katika dakika ya 84, miongoni mwa maeneo makubwa aliyohusika moja kwa moja kwa kugusa mipira. Alianzia upande wa kulia akitoa nafasi ya Clement Mzize Walid katika dakika 68, lakini cheza yake hasa baada ya kuingia Clatous Chota Chama na Kennedy Musonda, kuna wakati alikuwa akionekana zaidi akitokea upande wa kushoto, ambako awali cheza yake yeye ilikuwa akitokea upande wa kulia akishirikiana vyema na Prince Mpumelelo Dube alikuwa mshambuliaji kinara kabla ya kutoka, Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Katika matukio yote haya, mojawapo kubwa ambalo liliacha matokeo chanya zaidi ni katika dakika ya 75. Inakumbukwa vizuri kwenye tukio hili, yeye Ikangalombo alipokea mpira mzuri kutoka kwa Stephane Aziz Ki akiwa upande wa kulia. Tunakumbuka vizuri alichofanya baada ya kuinua kichwa na kuona mahala ambako Max alikuwapo, akapiga ile tunasema pinpoint cross field pass, kwa maana kwamba ni pasi inayovuka kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine, lakini ikiwa imelenga kwa usahihi kumfikia mtu aliyepigiwa. Ndio maana tunasema pinpoint. Pasi hiyo ilimfikia Max kwenye eneo la upande wa kushoto la eneo ambalo Yanga walikuwa wakishambulia. Max alichofanya ni kumpasia Stephane Aziz Ki aliyepatia Yanga bao la pili katika mechi hiyo, na hivyo akafanya tunachosema pre-assist, kwa maana kwamba alitoa pasi kabla pasi saidizi ya bao na hivyo kuhusika katika bao hili. Lakini ukiondoa bao hili ambalo baadaye Stephane Aziz Ki alikuja kuongeza bao lingine tena katika dakika 77 na kuifanya Yanga iongoze 3-0, matokeo ambayo yalidumu mpaka mwisho wa mchezo. Lakini Ikangalombo kwenye dakika ya 69 pale tu alipoingia alipata mpira, lakini kabla hajaleta madhara aliwahiwa na beki wa kushoto wa Pamba Ibrahim Abraham. Lakini tukio lingine ni katika dakika ya 71 mojawapo. Yes, katika dakika ya 71 kwenye tukio la pili la kwake katika dakika ya 71 alimlamba chenga nzuri Samuel Antwi, miongoni mwa viungo wa ukabaji wa Pamba Jiji katika mechi hii, lakini alipotaka kuleta madhara zaidi akawahiwa na Ibrahim Abraham, na hivyo beki huyo wa Pamba akanusuru hali ya hatari iliyokuwa iletwe na Ikangalombo. Dakika ya 72 akafanya tukio lingine. Safari hii alicheza 1-2 na Prince Mpumelelo Dube, akamlamba chenga kali beki mmojawapo, kisha akatoa pasi nzuri kwa Stephane Aziz Ki ambaye lau kama angetulia bila shaka hii ingekuwa assist kwa Ikangalombo. Lakini Stephane Aziz Ki alipiga shuti ambalo lililenga lango lakini likachezwa na golikipa Yona Amos kabla dakika 75 kwenda kutoa pre-assist. Lakini katika dakika ya 78 alicheza tena 1-2 na Stephane Aziz Ki, lakini mwisho wa siku mpira wa mwisho aliompa Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki katika jaribio lake la kutaka kufunga kwa bega ikawa ni mpira dhaifu uliodakwa kiurahisi na golikipa Yona Amos. Dakika ya 81 Ikangalombo akawa tatizo tena kwa Pamba. Safari hii akiwahi mpira wa pasi ndefu kutoka kwa Stephane Aziz Ki ambaye walikuwa wakielewana naye vizuri sana katika mechi hii, lakini mguso wake wa kwanza ukamwangusha. Badala yake golikipa Yona Amos akawa mwepesi akamuwahi, na hivyo Pamba ikanusurika, sababu ilikuwa kilichobaki ilikuwa ni yeye kuweka mpira wavuni na kumfanya apate bao katika dakika hii ya 81, lakini golikipa akawa smart zaidi Yona Amos. Dakika ya 84 kwa mara nyingine tena Ikangalombo akatoa pasi nzuri kwa Stephane Aziz Ki ambaye safari hii alipiga shuti ambalo golikipa Yona Amos alilicheza. Kwa ujumla unaweza ukaona namna gani katika muda mfupi kuanzia dakika 68 alipoingia mpaka mechi inakamilika, Ikangalombo hakuwa abiria uwanjani. Ikangalombo akiwa pamoja na Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, Prince Mpumelelo Dube kabla hajatoka kwa kiasi kikubwa, pamoja na Salma Bakari Shwaboy alikuja kuingia pia. Kwa pamoja walishirikiana vyema kuifanya safu ya ulinzi ya Pamba, tuseme organization, ule mjumuiko wa wachezaji wa Pamba katika kuzuia kuvurugwa, hasa kwa kutambua kwamba ilikuwa ni katika nyakati ambazo Yanga walikuwa wakimiliki zaidi mpira na hivyo uchovu ulikuwa ukionekana kwa hasa wachezaji wa sehemu ya kiungo na ulinzi wa Pamba. Ndo katika kipindi ambacho Miloud alimtumia Ikangalombo kama miongoni mwa silaha zake kuhakikisha anajihakikishia ushindi katika mechi hii, na kweli Yanga ikaibuka na ushindi wa mabao 3-0 na kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 58, wamefunga mabao 58, wameruhusu mabao 9. Hakika Ikangalombo ameanza vyema. Kama ataendelea kuonyesha kile alichokionyesha katika mechi hii dhidi ya Pamba, na bila shaka akiendelea kufanya ya zaidi ya kile, basi huenda Yanga wakawa wakali zaidi katika kumalizia mechi 8 zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri ya ushindani sahihi katika kuhakikisha kwamba Wanatetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo. Ikangalombo umri wake ni miaka 22. Alizaliwa Aprili 2 mwaka 2002. Urefu wake ni futi 5 na inchi 10. Guu lake lenye nguvu zaidi foot ni guu la kulia, ingawa huwa anacheza katika winga zote, upande wa kulia kwenye flanks, upande wa kulia, upande wa kushoto, kama alivyodhihirisha katika mechi dhidi ya Pamba. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.